Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Again, Mr. Perfect Talented Man John Festi. Leo nipo kwenye kijiwe kitaki nasemaje, nimekutana na mwanangu mmoja wanamuita bwana harusi, lakini nataka niseme kwamba kabla interview haijaisha nitakuwa nishamjua bibi harusi ni nani. Bro, vipi?
Yeah, Mori.
Kama kawa.
Mzuka.
Wakati vipi?
Yeah.
Hali yao ya mwanzo unaionaje? Afu wewe umevaa vest
Yeah, so unaona mavesti nini maafya nini ya baridi.
ya kutosha. Nakubali bro. Da, wewe ni moja kati ya wasanii ambao mnafanya poa sana kanda ya Ziwa. Kiukweli unaweza kuwa ni miongoni mwa ma icon. Speed yako imekuwa nzuri sana. Siri yako ni nini?
Ukiachana pia na miongoni mwa icon, Proxy icon.
Nakubali.
Dr. Solly bwana harusi.
Nakubali.
So nadhani nacheza na jina lenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Dr. Solly na bwana harusi. Yaani huu tofauti wa haya majina umekaje?
Unaona Dr. Solly ndo jina ambalo nimeanza nalo kwenye game.
Yeah.
Afu bwana harusi ni jina ambalo limekuja kutokana na harakati pia na mashabiki. So unajua ukipendwa mwanangu eh. Ukipendwa unabatizwa jina hili, jina hili, mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo kwa sababu mashabiki walibatiza bwana harusi, nikaona so kesi, acha na lenyewe niruke nalo. Ikaa hivyo.
Wewe ulijua ni kwa nini walikubatiza hilo jina la bwana harusi?
Kwa sababu sikujiita mimi bwana harusi.
Oh yeah.
Ila wao ndo waliniita mimi bwana harusi, na kutokana na kazi yangu ambayo yani ndio ilitambulisha hicho kitu, kwa Mungu ni blesses bwana harusi. Kwa hiyo nikaona ya karibuni mashabiki wa bwana harusi.
Sawa.
Yeah.
Back to back ngoma kali zinapandana juu kwa juu, afu zimekuwa ni hit sana na umefanya na watu ambao kidogo Tanzania tuseme. Changamoto ambazo utaanza kufanya kazi na Baddest, tuanzie kwanza kwa Baddest, ilikuwa nini?
Changamoto unajua, cha kwanza ile chemistry eh? Unajua kutengeneza chemistry ya stranger kwa stranger huwaga kidogo inakuwa ngumu sana, lakini ukijiamini eh? Mfano kama yeye, nadhani hata yeye pia ilikuwa ni ngumu sana kutengeneza chemistry na mimi.
Oh yeah.
Kwangu mimi pia ikawa ni hivyo pia, lakini mwisho siku tuliweza tukafit wote tukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini changamoto ndio imetufanya sisi tukafanya kitu kizuri ya.
Oh yeah. Idea ilikuwa nini kufanya kazi na Baddest?
Idea actually mimi nadhani ni kushare tu, kama vile tunashare vitu, tunatoa kitu kizuri, mambo yanaenda. Si ni wanamuziki ujue.
Oh yeah.
Yako tunaposhare vitu, lengo letu ni kwamba tuwafikie watu, watu wake wanifikie mimi, watu wangu wamfikie yeye pia. Kwa hiyo tuko tunataka kuunganisha ile jamii, jamii yake, jamii yangu, tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo ndio maana tukafanya kitu kama kile ya.
Baada ya kufanya kazi na Baddest, kuna mabadiliko yote ambayo umeona kwenye muziki wako?
Yeah, yamebadilika sana. Yeah, yamebadilika.
Nini?
Yamebadilika sana kwa sababu kabla ya kazi ya Baddest sijapata hata interview BM online. So nimefanya kazi na Baddest, leo naulizwa kuhusu Baddest na BM. So ni mabadiliko makubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini tumeona Baddest kwenye akaunti zake zote hajashare ile ngoma. Ilikuwa iko nje ya makubaliano, kwamba share au ilikuwaje yani?
Hilo siwezi nikaliongelea sana kwa sababu sikufanya kazi na Baddest ya posti.
Oh yeah.
Umeelewa? Nimefanya naye kazi, kitu kitoke kizuri, kazi ni yangu, kuposti ni kazi yangu, unajua eh. Kwa hiyo yani ni mara mia pia hata ukaniuliza mfano kama mimi huwezi jua, la bosi wangu hajaposti kazi ujue. Na ni bosi wangu ya, unajua eh, hajaposti kazi. So sioni shida hata Baddest kutokuposti kazi.
Oh yeah.
So ni kitu ambacho mimi ile ni kazi yangu. Mimi ndo nastahili ni deal nacho hicho kitu.
Oh yeah. Dr. Solly aka Bwana Harusi. Zilizoko nje ni kwamba Dr. Solly ni mkubwa kuliko Baddest na ndio maana hakutaka Baddest apost ile nyimbo yake. Kuna ukweli hapo ndani?
Unajua wote ni wanamuziki eh?
Oh yeah.
Tunazidiana ile nini?
Fan base.
Ile fan base ya. Fan base yake nadhani umeiona na imekuja kwa muda mfupi kama hivyo. Na siwezi jua kati ya mimi na yeye nani kaanza kwenye game unajua. Lakini kila mtu unajua gana tobo lake. Ya, kwa hiyo mimi naamini mimi na yeye ni the same, mimi na yeye ni wanamuziki, mimi na yeye tunafanya muziki. So kitu kizuri tunakitengeneza wote. Yeah.
Ila wewe ni mkubwa kuliko Baddest
Sijajua ukubwa kiaje, kiumri, kinini, sijajua.
kimuziki.
Kimziki naweza nikasema yeye mkubwa, mimi mkubwa pia. Kila mtu ana ukubwa kwa nafasi yake. Yeah, kila mtu ana ukubwa kwa nafasi yake.
Baddest ya kupost ile nyimbo yako hakushare sehemu yoyote ile ambapo angetakiwa kushare kwa sababu mimi naamini ni moja kati ya support, kwa sababu wewe ni msanii na yeye ni msanii. Kwa hiyo kama angeposti kazi yako kuna yani naamini ingekuwa ni support kubwa ambayo ingekuwa imetokea. Hakuposti ile nyimbo kwa sababu, narudia tena, haikuwa kwenye makubaliano au yeye hakuona umuhimu wote wa kuposti, au wewe hukutaka aposti kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko yeye.
Siamini katika posting kwa sababu naamini sharing ya kazi ni ile tulivyoianza mwanzo.
Tumeenda studio, tumefanya kitu kizuri, tumefanya video, bonge la support yani. So siamini katika support nikaipa asilimia kubwa kuposti.
Oh yeah.
Unajua kani tunafanya kazi na watu wangapi ambao wanakuwa hawana fan base mitandaoni, lakini tunasukuma kazi, kazi inaenda. Kani kazi simeenda, yani kwangu mimi ni kidogo, lakini kwangu mimi kazi imeenda yani. Unajua zile, yeah. So naamini katika support ambayo aliifanya ukiachana na posting. Kwa hiyo posting mimi hazinisumbui kabisa.
Tepe Tepe, bonge moja la nyimbo imepigwa Wasafi TV, ulipeleka au ilipigwa tu kama surprise?
Kazi nzuri inajipeleka actually, kwa sababu ingekuwa ni kama kwamba nilipeleka au imepigwa kama surprise. Pia kupigwa kama surprise ni jambo jema sana, kwa sababu nashukuru sana ilipigwa siku ya Nyerere Day ujue, ya siku hiyo asubuhi watoto wakaenda nyumbani, nipo zangu nimechill na shangaa tu, oh da mwanangu ngoma yako hiyo nini, nafungua nani data zinaingia zile clip. Nikasema da bless Mungu ka bless sana. So mshikaji kani support sana, yani hiyo ni support kubwa sana, na pia ilibidi niamini kwamba ni kwa sababu ya baddest, lakini mwisho wa siku nikaamini na mimi pia ndo muda umefika.
Oh yeah.
Yeah, so naamini katika kile kizuri mambo yanajipa yenyewe na kazi nzuri inaenda pia.
This is right time of Dr. XOLLY. Ile ngoma inapigwa Wasafi TV, unaona zile clip zinaingia, moment ilikuwaje?
Furaha tu, alafu pia kitu kingine nikaona, oh, sasa kama ni 2% za juhudi acha niziongeze ziwe 4.
Nakubali.
Yeah, kwa hiyo nikaziongeza pale asilimia, na uzuri na timu yangu unajua. Ngapo maninja, na uzuri maninja nao taarifa kwa wamezipata unajua. Kwa sababu ile haikuwa surprised kwangu tu. Yaani pia kwa mashabiki zetu, watu wetu, wadau, kwa sababu unaona kitu kikubwa sana kile. Kwa hiyo tukaona da sasa cha msingi wajomba, kwa sababu tumeanza kunyanyua mguu, acheni tunyanyue mguu, tuushushe tunyanyue mguu mwingine.
Nakubali.
Yeah.
Mi pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa surprised na hicho kitu. Unafanya kazi na Fenya, ngoma zako nyingi zinatokea pale kwa Fenya na ni hit song, lakini pia ukija kwenye upande wa video uko na director Kiza anafanya kazi zako zote, na hizo ni nadhani naweza nikasema labda ni lebo mbili tofauti, wale ni Pango Record, huko ni Mastermind. Kati ya hizo sehemu mbili kuna sehemu moja huko chini ya lebo.
Cha kwanza sipo chini ya lebo. Ya, sipo chini ya lebo, na kitu kingine Pango sidhani kama ina lebo, na Mastermind pia it's not a label. Sio lebo ile. Unajua ile ni issue ambayo inasimamia wasanii pia ina support. Kama mfano mimi management yangu ni The Richest unajua. Yeah, The Richest, lakini Mastermind ni watu ambao tunashare nao kazi. Pango pia ambao ni studio yenyewe ambapo yupo Fenya, watu ambao tumeshare kitu, tunatengeza vitu kwa pamoja, kwa vitu vinaenda ya.
Oh yeah. Kuna idea labda ya kufanya track nyingine tofauti na kwa Fenya, au unahisi Fenya ni mtu ambaye mmeendana sana chemist, au wewe tu ma producer wengine hauwaelewi?
Hapana, nawaelewa wote, lakini unajua unapokuwa umepata sehemu ya kuishi, usiende tu ukaishi na kutoka. Hebu ishi kwa sababu unapata kula, kunywa, kulala, kusurvive na vitu vingine. So kwa sababu Fenya ni producer ambaye nimekutana naye, alafu tumetoa chuma. Yaani kwanza hata kabla ya chuma vilikuwepo vyuma yani. Umeelewa? Na principle yangu pia nikifanya kazi na producer yoyote jamani, yani producer yoyote anayesikiliza hii au anatazama, yani ajue kwamba mimi nikifanya naye kazi, kazi zake mpaka nihakikishe zimeenda kwanza, afu ndo tunahama tena, kwa sababu sina desturi ya kurundika kazi ujue. Kwa mimi kutoa kazi na Fenya, kazi ya kwanza ile ni tamu, kwa sababu ndo kazi ya kwanza kutoa na Fenya. Tukiangalia back kuna kazi ambazo nimezifanya ni producers tofauti tofauti, lakini nilipoanza kazi na Fenya ile nilivyoitoa nikaona so case, kwa sababu imeleta utofauti kidogo, nikaona kwa sababu kuna kazi zingine nimefanya naye, acha nitoe sumu nyingine. Umeelewa? Alafu pia ile ukaribu, unajua ukaribu, unajua unapofanya kazi na mtu ile chemistry ikiendana, yani mtu ukimpigia tu simu, kuna issue fulani vibe, tuje tufanye kitu, tukiacha leo hatutafanya kitu kikali hichi. So inakuwaje? Chap kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye on time, unajua kitu kingine mpaka naachia kazi hivi, unajua Fenya ni mtu ambaye yuko on time sana. Yuko on time sana na kazi. Kwa hiyo yani hata tukiplani kwamba bwana hii wiki tunarekodi ngoma, hii wiki tuna shoot, hii wiki tunaanza kuweka mazingira ya kuachia kazi. Yuko very very fast. Yeah, so ndo kitu ambacho kimenifanya pia mimi nafanya naye kazi. So ndo maana nimegonga naye hiyo ngoma yani tamu, nimegonga naye Tepe Tepe, nimegonga naye ngoma mpya na Belle. Hivyo yani. Yaani ni mtu ambaye hata leo tukisikia kwamba labda hawezi kuja mtu studio, eh? Mfano hata kama mimi labda oh, Fenya nina vibe mwanangu. Hebu njoo. Njoo sehemu fulani. Ana uwezo wa kuchukua yeye vifaa, tunahamisha. Sisi studio tunahama, anakuja tunafanya kitu. So nashukuru sana hilo kwa sababu ni mtu ambaye anajua timing. Yeah.
Oh yeah.
Safi sana, hongera sana. Kazi na baddest ilikuwa kazi kubwa sana na ilienda na imekuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini baada ya ile kazi kuna kazi mpya ambayo umefanya na Belle9, Belle9. Lakini wanadai wadau kwamba movement ya nyimbo mpya na nyimbo na hii uliofanya na Belle na uliofanya na baddest, movement zimekuwa tofauti. Ya baddest inaonekana kwenda sana kuliko ya Belle9. Changamoto iko sehemu gani kwenye aina ya upushiji wa muziki wako?
Unajua ukiangalia wimbo wa baddest, wimbo nilofanya mimi na baddest, wimbo wa Tepetepe, kwanza una miezi 3 sasa hivi ujue. Unaelekea mwezi wa 4.
Nakubali.
Alafu ngoma niliyoachia na wiki moja. So sidhani kama tunaweza tukacompare movement za ngoma ya miezi 3 na ngoma ya wiki moja.
Nakubali.
Still bado ni movement zinaendelea.
Labda nikuweke sawa kidogo. Unajua ngoma ukiachia siku 3 zinatosha kabisa kuiona mapokezi kwamba kweli mapokezi ya hii ngoma ni makubwa, kwa hiyo tunakoenda panafurahisha. Na ngoma ukiachia hata ndani ya masaa 24 unaona kabisa kwamba hii speed twende tu kibabe.
Kwangu mimi huwa siamini katika muda mfupi. Umeelewa? Huwa siamini katika muda mfupi sana kwa sababu nikiamini hivyo nitakatika moyo cha kwanza. Kwa hiyo mimi naamini katika ile tu harakati kwamba na harakati zinatofautiana ujue. Ukute siku nimeachia mimi ngoma labda na baddest ni siku ambao labda watu wote wako likizo. Nimekuja kuachia ngoma na Belle9 labda ni siku ambao watu wote wako busy na maisha. So siwezi nikaamini katika muda ambao niliachia ile kazi nikauthaminisha na muda huu hapa. Lakini mimi kwangu mimi naona zote ni movement, zote ni kazi zimeenda sawa yani. Yaani mapokezi yako sawa. Na ni heavy heavy yani unajua kwa sababu ni step ujue. Nilikotoka nilipo ni step. Yeah, kwa hiyo sitaki watu watafsiri maisha ya mziki kwa muda mfupi tu kwamba kwa sababu mtu fulani kaachia ndani ya sekunde 2 labda ngoma imefika mpaka wapi huko, basi na hii nikiachia ndani ya sekunde 2 iwe ishafika. No, mapokezi ni tofauti ujue. Yeah, mapokezi ni tofauti.
Okay.
Yeah.
Ya umefanya kazi na Belle9 na ndo kazi yako mpya na inaendelea kutrend sasa hivi. Changamoto kwenye ile kazi kufanya kazi na Belle9 zilikuwa zimekaaje?
Changamoto waga ni katika tu uandaaji wa dude. Unajua kufikiria kuandaa kitu ambacho kisilete tofauti katika tafsiri yoyote ambayo anaisikiliza shabiki ile kazi ni changamoto. Umeelewa? Yaani hiyo ndio changamoto kubwa, lakini kwa sababu Belle mwanamuziki, Dr. XOLLY mwanamuziki, so tukafanya muziki. So changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu all of us ni mafundi. Yeah, kwa hiyo yani hamna, yani siwezi ongelea changamoto yoyote pale. Kwa sababu tulifanya kitu kimetoka kitu chenyewe chenyewe kile ya.
Mkanganyiko mkubwa huko kwenye video. Belle hajaonekana kabisa mle ndani. Yalikuwa ni makubaliano kwamba afanye audio tu, lakini kwenye video asionekane.
Hata mimi pia ilikuwa sitaki kuonekana kwenye video. Kwa creativity ya mwanzo ambayo tulikaa timu kama timu wote tukaplani.
Kwa nini?
Bwana, hii ngoma tumeifanya tusifanye video ila tufanye creativity nyingine kabisa. Nikamwambia no. Hebu tufanye ni video, lakini kabla hatujafanya hebu tufikirie kitu kingine pia. Kwa director pia akaleta mawazo yake mezani. Bwana, tunataka tufanye kitu kama hichi, kitu kama hichi. Pia ukiangalia na Belle9 pia alikuwa busy ujue, alikuwa busy sana kandaziwa na shows na nini na nini na nini na vitu kama vile. Lakini kutokana na idea ambayo director aliiweka mezani, tukaona da, kwa nini tusifanye kitu kama hicho? Kwa sababu creativity ambayo inaonekana sasa hivi kwenye ile video ndio kitu ambacho director alikileta. Na wote tukaona ni kitu hakijawahi tokea Bongo, labda kwenye ngoma yetu tu. Na nakupa nafasi wewe mwenyewe nenda kaangalie, ni ngoma yetu tu ndio kitu kimefanyika vile. So appreciation ya creativity ya director tukaona acha tuifanyie kazi. Kitu kikaa chenyewe. Kwa hiyo sikuwa tena, yeah.
Dr. Solly. Dr. Solly, Dr. Solly, unajaribu kunikwepa, unajaribu kunijibu kisiasa, unikwepe ili kuendelea kuwafumba Watanzania, au ni wewe ndio unatakiwa kuzungumza ukweli? Kwa sababu Belle9 inasemekana aligoma kabisa kufanya kazi na director ambaye alikuwa anakushutia nyimbo yako. Ili swala limekaaje na kila anayeulizwa lazima akwepe.
Hiyo inasemekana lakini sijasema mimi wala director.
Lakini lisemwalo lipo.
Au Belle, au labda kuna interview kafanya Belle alisema kwamba mimi sikutaka kwenda kwenye ile video ya dogo.
Siwezi kufanya nyimbo na director Yukizi kwa sababu director Yukizi huwa ana copy na ni director wa kawaida sana, ni yani tuseme ni underdog. Kwa hiyo labda kama tunaweza tukafanya na director mwingine, na akamtaja pia director ambaye ni Viper. Na naamini alikuwa anaongea naye kwa sababu wewe ndio ulikuwa kila kitu.
No, hamna kitu kama hicho. Yaani hamna kitu kama hicho. Alafu hiyo inasemekana ujue. It's not true. Yaani inasemekana.
Unajua
Kwa nini unaamini katika kitu inasemekana? Kwa nini?
dili iwe done lazima ianze tetesi. Kwa hiyo hizi ni rumors ambazo lazima utafute wewe ili uzungumze ukweli.
Ukweli ni kitu ambacho nimekuambia kwa sababu hata kabla ya kufanya hiyo kazi, unajua tunapoenda kukaa mezani na kuzungumza kazi, lazima mtu umuelezee kwamba bwana tunafanya kazi hii, kazi hii, ikitoka hapa hii kazi tunaenda tunaipeleka kwa mtu huyu, kwa mtu huyu. Unaelewa? Ina maana kama yeye anaamini kwamba labda mtu fulani sio, Na akawa anamwamini mtu fulani, basi hata mimi nisingefanya naye kazi. Lakini kwa nini kafanya kazi na mimi kuanzia mwanzo, ambao ni audio, tunaenda tunafanya tunamaliza? Kwa nini mwisho wa siku aje akwambie wewe kwamba director fulani ni hivi na hivi? Kwa nini? No, hamna kitu kama hicho. Na sidhani kama kuna ukweli wowote kuhusu Belle9 kusema kwamba sijui director Viper, sijui Kenny. Hayo mambo ni ya directors wao wenyewe. Lakini mimi na Belle ndo tunajua tulikaa vipi tukazungumza nini. Yeah.
Na wakati mko location ndo mnajiandaa kushoot nyimbo, siku ya kwanza kabisa alikuja mtu wa karibu kabisa na Belle9 na mkamuuliza, bwana mshikaji yuko wapi, mbona tunampigia simu apokee? Inaonekana kama kulikuwa kuna misunderstand kati ya nyie management yenu na Belle9.
Unajua mimi ndo nilikuwa nafanya mawasiliano na Belle. Umeelewa? Na mara ya mwisho tunatoka studio, mimi na Belle ndo tumewasiliana. Na issue ilikuwa ni kwamba mimi nianze kushoot video kwa sababu Belle pia alikuwa anatakiwa kesho yake asiwepo Mwanza, umeelewa? Lakini mwisho wa siku akawa amebanana. Umeelewa? Mimi huku nishaandaa mazingira tayari kwa ajili ya kufanya issue zangu, kwa sababu nitaka hii kitu iende fasta, kwa sababu kuna project ambayo itakuwa tuiachie hata kabla ya hii kazi. Umeelewa? Lakini kutokana tu na mipango fulani fulani, ona so kesi, acha tufanye hichi kitu kiende. Kwa hiyo sijui ni nani aliwasiliana na huyu mtu wa karibu wa Belle, sijajua ni nani, lakini kukutana na Belle pia angenikutanisha na watu wake wa Mwanza au watu wake wa karibu, mimi ninge deal na wale, lakini mimi nilikuwa na deal direct na Belle. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na Belle ndo tuna ukweli kuhusu hichi kitu.
Kabla ya kufanya audio na Belle9, kuna mtu ambaye ulipita kwake ukawasiliana naye akakuunganisha na Belle9, lakini baada ya kuwa tayari ushaanza kufanya connection na Belle9 ulionekana kumkacha yule mshikaji. Inawezekana yule mshikaji ndio chanzo cha Belle kutotokea kwenye video yako.
Connection ya mimi na Belle ni kazi. Umenielewa? Kazi, juhudi, hamnaga connection ya simu bro. Bro, mtu fulani anataka kufanya kazi. No, hamnaga connection ya hivyo bro. Connection ni silaha tu. Kwa hiyo silaha zenyewe zilimvutia mwana, mwana tukafanya kazi. Yeah. Mimi ningedeal mbona na huyo huyo mwana tu, nisingedeal hata na Belle bro. Umeelewa?
Yaani baada ya mwana kuwa tayari kuunganisha na mkaanza kufanya mawasiliano, mkaanza kutumiana na nyimbo na vitu kama hizo, akaelewa, ukaonekana kama kumkacha yule mchizi, labda kama ukaona kama mchizi asije akanipandia juu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukaanza kudili moja kwa moja na Belle, na kuna uwezekano yule jamaa ndo sababu kubwa ya Belle kutotokea kwenye chupa.
Kwanza nasikitika kusikia ni jamaa. Na kati mimi nafanya mawasiliano na Belle, mtu aliyeniunganisha na mawasiliano na Belle ni sister wangu. Sasa nasikitika kusikia ni jamaa au sister wangu ndo jamaa. Sijajua wewe labda nini unakifikiria hapo. Lakini mimi ambaye nimefanya naye mawasiliano kuhusu Belle ni sister wangu mimi. Tumefanya mawasiliano na Belle, tumeweka kila kitu na Belle, mimi na Belle kila kitu yani. Hamna cha jamaa wala nini. Umeelewa? Kwa behind mtu ambaye mimi kani connect na Belle ni sister, na baada ya sister kuongea chochote, yani kilichokuwa kinatakiwa ni mimi silaha zangu tu ambazo zinaweza zikamfanya Belle akaniamini. Kwa uwezo ukatumika, silaha zikatumika, Belle kakubali, tukafanya kazi. Yeah, sasa sielewi huyu jamaa ni nani.
Belle kashuti video yake na Viper na kulikuwa kuna target ya yeye kushoot na Viper, so akaona hakuna sababu yote ya kushoot na Kiz wakati mimi nimeshoot na Viper, kwa sababu kwa kazi zikipatikana kazi ambazo mimi nimefanya nikiwa Mwanza zote ziende kwa Viper. Hii issue ina kweli kiasi gani?
Pia hakukuwa na sababu na Dr. Sorry kufanya video na Viper kwa sababu kakaa chini tumeorganize na Kenny, ikabidi nifanye kazi na Kenny.
Kwamba Dr. Solly pia hawezi kufanya kazi na Viper,
Na uwezo wa kufanya naye muda utakapofika.
lakini saa hizi sio muda sahihi.
Muda ukifika inaweza hata kesho au next,
Kwamba Viper akuekue kwanza ndo atafanya kazi na Dr. Solly.
inaweza hata next project ingawa nimefanya na Viper, so you never know. Huwezi jua.
Ni kweli asemwayo mtaani kwamba Dr. Solly ni mkubwa kuliko Baddest, naanza kuiamini kwenye interview yako.
Yeah, kwa Mwanza inawezekana Dr. Solly mkubwa kuliko Baddest. Kwa Mwanza, kwa Tanzania pia inasemekana ya. Kwa hiyo tunaweza tukapokea mawazo. Afu hao ni mawazo ya mashabiki, huwezi kuyapinga. Yeah, kwa hiyo hilo tulikubali wote, mimi na wewe. Siwezi nikawaangusha watu wangu ambao wanasema mimi ni mkubwa kuliko Baddest. Siwezi nikawaangusha.
Nakubali.
Acha niwakubalie.
Nakubali sana.
Yeah.
Dr. Solly yuko chini ya management na mpushi na pushi mziki wake, lakini mbali na yeye kupushiwa, na yeye pia na msanii wake anayempushi. Harakati ziko vipi?
Shida mzigo hauwezi ukapushi mzigo mwenzie. Unajua?
Lakini wewe unapiganisha kumpushi mtu mwingine naye aende kupitia nguvu yako wewe. Harakati zimefikia wapi?
Unajua support. Support ni ile mfano mimi napotoa mguu haimaanishi kwamba siwezi kumpitisha mtu ambako mimi nimetoa mguu kama nina uwezo huo. Na ikionekana kwamba nimempitisha mtu kwa asilimia kubwa sehemu ambayo mimi nimepita, Haimaanishi kwamba mimi na kwanza mimi management sielewi chochote kuhusu management I say. Yaani kwanza yani ukiniambia na manage msanii nitakuwa nakudanganya bro. Yaani issue ni kwamba tunasaidiana. Umeelewa? Na roho ya kusaidia. Mtu kaamua naye kujitolea kusaidiwa na mimi. So kwa nini mwangushe?
Oh yeah.
Na yeye kaonyesha kutokuniangusha, kaonyesha moyo mmoja. Kwa hiyo ile kustick mimi na yeye imeonekana kama vile mimi namsimamia mtu. No, hamna kitu kaa hicho. Mimi mwenyewe bado ni mzigo, kwa nini nisimamie mzigo tena?
Lakini unapitia changamoto gani kummanage mtu kama Munila Pendeza?
Si manage mtu yoyote, labda urudie tena kuuliza.
Mtu unayempush kwenye mziki wako.
Afu sipushi mtu yoyote.
Ila unafanya nini pale kumweka?
Yaani tunasapotiana kwa sababu mimi mwenyewe kuna support kubwa naitegemea kwake, yeye mwenyewe pia kuna support anaitegemea kwangu.
Kwa sababu Dr. Solly anafanya kazi sana na King Fenya Pango Record, na anaamini hata mtu ambaye anamsupport kwenye mziki wake atamani afanye kazi na Fenya pia, kwa sababu anaamini kwa Fenya kuna mziki mzuri. Lakini huyo msanii ambaye anapata support kutoka kwa Dr. Solly ambaye ni Munila Pendeza kagombana na Fenya. Changamoto iko sehemu gani katika utengenezaji wa kazi zake mpya?
Sidhani kama wamepambana, sijaelewa.
Yaani hakuna maelewano mazuri kati ya Munila Pendeza ambaye ni msanii unayempush wewe na King Fenya ambaye ni producer unayemwamini wewe.
No, hamna kitu kaa hicho bwana. Hamna mawasiliano mazuri kiaje. Yaani mtu anapokuwa busy na mambo yake na mwingine busy na mambo yake, tayari watu hawaelewani. No, sio hivyo bwana.
Unajua Dr. Solly wewe ni msanii na sio mwanasiasa. Kwani unajibu maswali kisiasa?
Haiko hivyo bwana. Haiko hivyo. Kuna ugomvi gani?
Wewe hujauona kabisa ugomvi wa Munila na King Fenya?
Hivi leo ukasikia akatoa track Munila imetoka kwa King Fenya, utasema nini?
Wagombana ndio wapatana, wanaweza kuwa wamegombana mwisho wa siku wamepatana, maisha yameendelea.
Hapana bro.
Lakini kwa sasa hivi kuna ugomvi.
Ina maana kama mtu amegombana na mtu, pia mimi mwenyewe siwezi jua, labda wao, yani siwezi jua actually, kwa sababu pia producer anahitaji mawasiliano mazuri na msanii, na kitu nilichokuambia mwanzo, hata mimi kumchukua labda yule dada au kumuonyesha kwamba kafanya kazi na King Fenya, nimekwambia mwanzo timing. Unajua Fenya ni mtu ambaye yuko very fast bro, umeelewa? So kama watu wanakuwa labda wanaleta story zile watu kutokuelewana, it's not true bro. Sometimes unajua tuwe tunakuwa na uhakika wa vitu. Mfano yule dada, watu wanaposema kwamba akagombana na Fenya, kwangu mimi najisikia vibaya sana, kwa sababu kwa nini nisijue ugomvi wao? Alafu kwa nini kubali wao wagombane? Ina maana kama mimi niliyempeleka akagombana na Fenya, basi Fenya na mimi tuna tatizo. Umeelewa? Lakini ukiona mimi na Fenya hatuna tatizo, jua kabisa kwamba hata mtu ambaye mimi nampeleka pale hana tatizo lolote. Kwa hiyo wewe niamini mimi,
Kwa hiyo katika ugomvi wao labda umejaribu kuweka chini kuwasuluhisha, na maongezi yanaendeleaje?
hawana ugomvi bro. Elewa kwanza hilo, hawana ugomvi. Sasa nasuluhisha nini watu hawana ugomvi?
Ni kwa nini nataka kuwaaminisha Watanzania kwamba wana ugomvi na kati ugomvi upo?
Nawaaminisha kwa sababu mimi ndo najua movement zote, kuanzia hizo za chini chini mpaka za juu juu, yani hamna mtu mwenye ugomvi wote. Niamini mimi bro.
Kwamba Munila Pendeza ni brandi kubwa, so ana zile za kuvimba, afu King Fenya uwaga amini huko ndo chanzo cha ugomvi wao.
Unajua kila mtu anavimba, afu kuvimba kujimwambafai wanasema eh? Ya, kwa kila mtu anavimba kutokana na nafasi yake.
Yeah.
Unaniona kama mimi hapa navimba. Ya bro, lazima nivimbe, lazima nijimwambafai. Kwa sababu gani? Pia tunatakiwa kuwa na limitation zetu wenyewe, kuanzia msanii, producer, director na nani na nani. Umeelewa? Mimi hapo unavyoniona, hamna story ambayo naweza nikaenda nikakaa na Kenny tukaongea. You know eh? Hamna nani yoyote ambayo mimi naweza nikamruhusu mshikaji wangu wa karibu akaniletea, unajua eh? Kwa sababu tu zile za kuwekeana limitation. Alafu kitu kingine pia watu waelewe, sisi hatuna ulinzi wote tofauti na kujilinda wenyewe. Na kujilinda wenyewe ni kuweka ile mipaka. Mtu akiweka mipaka wala sio kwamba anavimba bro. Mtu akiweka mipaka ni kwamba anajisaidia yeye, anakusaidia na wewe pia. Kwa hiyo mipaka sio kuvimba. Mimi na mipaka yangu, BM mna mipaka yenu, producers wana mipaka yao pia. So hatuwezi tukasema kwamba watu wanavimba bro. Leo hii mimi nakaa na watu, anamuongelea mtu fulani, mtu fulani anavimba, mtu fulani sijui nini. No, ni kwa sababu umeshindwa kwenda mipaka yake. Ndio maana wanasema anavimba. Hasa mbona mimi na survive na watu fresh tu? Shida ni nini? Kwa sababu no, mipaka yao naijua kwamba nikienda nikiwa na wao mipaka nisivuke kuanzia wapi, au nikitaka nini niishie wapi, vitu kama hivyo.
Kwa sababu ya uvimbi. Kwa ni kweli Munila alimvimbia Fenya, ndio maana kunaonekana hakuna maelewano mazuri. Naamini kwa sababu ndio mtu unayempush Munila na lakini Fenya unafanya naye kazi, kwa hiyo hilo swala linaweza likawa ndani ya uwezo wako na unaweza ukalisuluhisha ukaliweka sawa ili Munila endelee kutoa kazi nzuri kwa producer ambaye wewe unamwamini na wewe pia uendelee kumsupport. Hongera sana bro.
Cha kwanza watu waamini simpushi Munira. Sorry, yani narudia hii ni kama ya tatu, simpushi Munira bro.
Na support. Yaani ni sasa nije kwako nikwambia, "Oh bro, sasa nataka nionane na mapromo, unafanyeje?" Wewe si lazima unishike mkono unipeleke kwa mapromo. Hujanipush bro, umenionyesha njia tu. Umeelewa? So wananchi wajue tu kwamba mimi simpushi Munira. Yaani sina msanii yoyote kwamba anasimama naye management. No, mimi na management yangu bro. Uelewa?
Basi sawa.
Mimi mwenyewe niko chini ya
Munira wewe ndio ulimpa njia za kwenda kwa Fenya. Sasa hivi agombana na Fenya, na Fenya ni producer ambaye wewe unamkubali. Nini cha kumshauri Munira?
hawajagombana na siwezi kushauri kitu ambacho hakijatokea.
Tuishi humo.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Kazi mpya inaitwa Bam, imefanyika kwa director Kenny Ukiz video, ila audio imefanyika Pango Record chini ya producer King Fenya. Msanii mwenyewe ni Dr. Sorry Bwana Harusi na Belle 9 Belle 9. So kama watu wanataka wakashuhudie creativity ambayo imefanyika kule maajabu, wazame kwenye bio yangu mwenyewe ya Instagram, link iko pale, wakacheki mzigo ulivyopendeza pale. Yaani kiukweli mzigo umependeza kiasi kwamba hata mimi nasema da, kwa nini mimi mpaka nimemuonea wivu mshikaji kwenye ile video ujue. Huwezi amini bro, yani muona wivu yani, kwa sababu unashangaa video yangu anapata sifa mshikaji.
Unanijaza?
Sikujazi na kuchana tu nakwambia kitu ambacho na kutoa kwenye vile vitu vya inasemekana.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo watu waende wakatazame video, kazi pia zingine ambazo tumezizungumzia kama ni Tam, Bam na kazi zingine zote za nyuma ziko YouTube channel ya
Kwa jina gani YouTube channel?
Dr. Sorry Bwana Harusi.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Hongera sana bro, unafanya kazi nzuri, lakini pia nadhani kwa 2019, 2020 wewe ni msanii ambaye kiukweli Mwanza inaweza kawa nakutazama kwa ukubwa sana kwa sababu unafanya vitu poa sana. Labda utie neno kwa wasanii wa Mwanza kwa sababu of course tusiseme kwamba eti movement zinaonekana, huo ni uongo. Yaani movement hazipo kabisa kwa sababu wasanii wa Mwanza wamekuwa watishi. Yaani hawafanyi vitu vya maajabu kama tulivyozoea, kwa sababu of course Mwanza iliwahi kutoa watu kina Sadna, kina Mo Music, kina nani ambao walifanya mziki na ukasikika Tanzania. Lakini time hii wasanii wanatoa tu ngoma tunazisikia tu sisi. Tia neno kidogo.
Unajua kawaida ya maisha iko hivi, yani hivi vitu waga so simple ukianza kuvifanya tofauti na kuvitazama hivi. Unajua kuna watu wanaweza wakaangalia labda Dr. Solly video na Belle9, video na Baddest, ngoma na Fenya, video na Kenny Ukizi. It's not easy bro. Yani issue ni kwamba ukithubutu tu unapenya. Sasa ili watu waamini kwamba mwanzo watu ni wabaya, eh? Watu ni balaa. Ngoja watu muda wao wa kuthubutu ufike tu. Unajua hii ni mipango yani, huwezi ukamsemea mtu mzee. Leo hii ni kwa sababu Dr. Solly labda nimeachia, you never know, ni time yangu pia, nimejaribu, nimethubutu, mambo yamejipa. Kwa hiyo mimi cha kuambia tu wasanii wenzangu ni kwamba mziki kiukweli sasa hivi una tafsiri moja nzuri sana yani. Watu wanaopokea mziki vizuri yani sio kama zamani. Na sasa hivi mtu unaweza ukatoboa upo ndani umelala ghetto tu. Unatoboa unapata mashabiki, sio kama zamani yani. Yani nikiongelea kama zamani nadhani watu wanajua ambao yani wameanza hizo haso kipindi hicho. Sababu hata mimi mwenyewe nimetokeaga huko yani, unajua. Kwa hiyo mimi nilichokuambia tu washikaji ni kwamba wathubutu, afu pia hamnaga connection ya simu jamani. Yani hamnaga connection, oh bro nisaidie, hamnaga. Connection ni juhudi na kazi basi.
Oh yeah.
Na ndo kitu ambacho mimi kimenifanya imekuwa hivyo. So watu waamini katika hivyo. Yaani asitegemea nipigie simu Dr. Sorry, oh nataka nifanye kazi na Kenny, sijui na story, hapana. Lete kazi, ikiwa ni slab bro, Kenny atakutunuku kazi mzee. Yeah. Fenya atakutunuku kazi mzee. Silaha ni uimbaji wako mzuri.
Nakubali.
Umeelewa bro eh? Hata mapromo pia ipigiwi simu kwamba njoni mnioji. Ni silaha tu. Au sio bro? So juhudi ndo connection nadhani. Yeah.
Nakubali.
Watu waelewe hivyo.
Hongera sana bro. Dr. Sorry, angalia kamera hapo.
Yeah.
Nitajie top 5 ya wasanii watano na wakubali Tanzania.
Wa kwanza Dr. Sorry. Wa pili Dr. Sorry. Wa tatu Dr. Sorry. Wa nne Dr. Sorry. Wa tano Dr. Sorry bwana harusi.
Nakubali. Ikitokea tumetoa tuzo hapa Mwanza, tuwape wasanii wa Mwanza tuzo, msanii gani ambaye unamhofia?
Dr. Sorry bwana harusi. Mimi mwenyewe najihofiaga kichizi bro.
Kwa tuzo tumpe nani?
Dr. Sorry bwana harusi.
Hakuna unayemhofia.
Yaani Dr. Sorry namuhofia kichizi. Kwa sababu gani? Ninavyokuwa hapa tayari nikishaanza kukaa nikaanza kwenda studio tayari huyo ni Dr. Sorry sasa. Naanza kusema endelee kuficha hii kwanza. Nendaje mfanyeje hivi? So ndo hivyo bro. Yeah.
Oya, tukiandaa tuzo tukagaa tuzo kwa wasanii wa Mwanza, hakuna mtu ambaye Dr. Solly anamhofia. So jipange. E bana, hii ni BMONLINETV. Mzee, una la mwisho labda la kuambia?
Nakwambia watu Instagram ni Dr. Sorry bwana harusi, DRXOLLY_ bwana harusi, Twitter _ bwana harusi, Facebook Dr. Sorry bwana harusi na YouTube channel ni Dr. Sorry bwana harusi.
Kingine cha kuambia ni kwamba unajua huu ni muda wa vita ujue, afu vita naoicheza ni mimi mwenyewe na Dr. Solly bwana harusi. So watu yani wakae yani hivyo tu yani. Vita juu ya vita sasa hivi.
Mawe juu ya mawe.
Ah, hiyo umesema wewe. Hii ni vita ujue. Tofautisha mawe juu ya mawe na vita. Hii vita mzee inakuja.
Bumper to bumper.
Bro. Haya.
Bana, mimi naitwa John First, nilikuwa na bwana harusi Dr. Solly, mmoja kati ya wasanii ambao mimi nawakubali sana kiukweli, na mmoja naweza nikasema ni icon za Mwanza kwa sababu of course anafanya kitu poa sana, na sio Mwanza tu, hii ni kanda ya Ziwa. Naomba nikusinch moja, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele notification, kwa sababu itakufanya uwe wa kwanza kupata update zote zinazotoka chimboni. BMONLINETV, Perfect Man John First, niko na Dr. Solly, we out.